Wanafuse Shalom, Bwana asifiwe, assalamu alaikum. Tunaendelea kupeana elimu na nakupa taarifa na maalumati na ushahidi. Tunaenda facts and logic. Ukiona ili jambo linakufaa unaweza ukalichukua, kama halikufai basi unaweza ukapita. Kila mtu ana uwezo wake wa kufahamu, wa kuchambua, wa kuelewa. Kwa hiyo kila mtu ana uhuru. Mimi nakuwekea hapa, alafu wewe ndio utakayeamua. Ila tunaenda kwa misingi ya facts and logic, reading between the lines, kila kitu kwa ushuhuda. Sasa moja ya vitu ambavyo niliongelea ni humiliation ritual ambayo niliigusia kwamba Messi alipitia, lakini sio Messi, ni wasanii wengine wengi sana pia wamepitia. Sasa nachotaka kufanya, nataka nikuwekee hii hapa video uzitazame, halafu nitakuja nitakwambia baadaye, ila zingatia, angalia kinachofanyika. Je, ni udhalilishaji au sio udhalilishaji? Je, ni ungwana au sio ungwana? Na wapo hao mastaa wote, angalia, je, kuna mmoja wa mastaa wako ambao unamkubali wako hapa? Sasa angalia mtu kama Charles Barkley, bonge la mtu, mcheza basket, ana mkono nini. What business do you have kufanya kitu kama hichi? Nitakuja kukuelewesha huko mbele kwa nini wanafanya hivi. Sasa kwa nini wanafanya hivi? Ni kwa sababu hawa ni celebrities, hawa wana influence, wana ushawishi, wanashawishi watu. Sasa shetani, the devil, Lucifer, Antichrist, Masihi Dajjal amekamata entertainment industry, kiwanda cha mziki, na anawaambia mtu yote ambaye unataka kufanikiwa katika huu mziki kuna gharama ya kulipa. You have to pay. Kuna trade off, kuna biashara unatakiwa ufanye, kuna kitu inabidi umpe yeye na yeye akupe umaarufu, akupe vikombe, akupe ya tuzo, akupe ustar, akupe number one, akupe chochote ambacho kinaendana na wewe. Kwa hiyo unamfanyia kazi yeye kwa sababu ya kufanya tendo ambalo lina maslahi na yeye, na yeye anakupa kitu ambacho unakitamani. Na wengi ambao wanafanya hivi huwa ni watu ambao wana kiu ya mafanikio na wanakukamata wakati bado mbichi. Kwa hiyo wanakuonjesha, wanakupandisha kidogo ile lifestyle. Ukisha hivyo, ukishaingia kwenye 18 sasa ndo wanakupa masharti. Ukiangalia wasanii wengi kina Doja Cat alivyoanza na sasa hivi sio yule yule. Ukimwangalia msanii kama Lil Nas alivyoanza sio huyu huyu. Ukimwangalia msanii kama Ricky Martin, Sam Smith, angalia alivyoanza na sasa hivi, na wengineo wengi. Na nina makala niliweka hapa, yapo, ukitaka unaweza ukayapitia tena, kama mkipenda naweza nikarepost, ukitaka niambie ni repost. Jinsi tunavyoandaliwa kumpokea Masihi Dajjal, Antichrist. Na hivi vitu sio kule tu nje peke yake, hata huku kwetu vinafanyika, wasanii wetu wanafanya, na sio wasanii tu peke yake wa kuimba, hata wengine kwenye movie na celebrities wengine. Unaweza ukashangaa huyu hana kipaji chochote, lakini mbona. Na humiliation ritual ina sehemu tofauti tofauti. Utakuta wengine mwanaume anapaka rangi za makucha, mwingine anapaka wanja, mwingine anapaka lipstick, mwingine anavaa vipasi au pochi za kike, mwingine anatembea na wazee wa upinde na vitu vingine vingi anavyofanya, uvaaji wao, jinsi wanavyojiweka, yote ni part of the humiliation ritual, lakini kila eneo lina level zake na aina yake ya ufanyaji. Kwa hiyo kwa nini wanafanya hivi? Ni kwa sababu wale watu wana influence, wakionekana wamefanya, watu ambao wako mtaani wanafanya hivi vitendo, na sasa hivi tunawaona sana hapa, nadhani mnawafahamu watu maarufu ambao ni wa upinde, siku hizi mitandaoni haoni hata haya, wanaongea mwanzo mwisho, yani mnafahamu nyinyi wenyewe, hawahitaji hata kutajwa, hawana tastaha, hawana chochote, yani wamefanya kama ni kawaida. Kwa hiyo ukiangalia kwamba wale ma celebrities wa juu wamefanya, wameset standard, alafu hao wakija wakifanya, inazidi kuongeza kwamba kama ni kitu cha kawaida. Sasa mimi na wewe tunaona ni ajabu, lakini lengo sio mimi na wewe. Sisi hatuko kwenye malengo, malengo ni watoto. Kwa hiyo hebu imagine mtoto mdogo anakuwa sasa hivi anamuona Sam Smith anafanya hivi, anamuona Justin Bieber anafanya hivi, anamuona msanii wa bongo anafanya hivi, anatembea na mashoga, anavaa pochi, anapaka lipstiki, wanja, nani, rangi za makucha, kuna vitendo anavifanya. Kwa ile mtoto anakuwa anaona ni kawaida. Kwa hiyo matokeo yake hivi vitendo anaanza kuviona, ile demoralization inaondoka, unaona kwamba ni kawaida. Sasa lengo ni nini? Lengo ni kwamba Antichrist au Masihi Dajjal hawezi akajitokeza kwa ukamilifu wake mpaka pale ambapo imani za wanadamu zitakuwa ni dhaifu mno, kwa sababu nguvu yake inahitaji akute watu ambao wana imani dhaifu. Kwa hiyo hizi zote zinazofanywa ni maandalizi ya ujio wake, na maandalizi hayo ndio maana unakuta wanapush sana LGBTQ kwa lugha za haki za binadamu. Hawa Human Rights Watch na Amnesty International si ndio watu fulani hivi ambao katika nchi zetu waga wanakimbilia huko kwa kutaka haki na nini, ndo hao wao wanapush hivi vitu. Sijui mna join dots. Nadhani mnajua kuna watu ambao katika nchi yetu hii huwa wanakimbilia hizi Amnesty International, Human Rights Watch na wengineo, ambao ndo hao wao wanaopush hivi vitu. Na kuambieni, na muda utakuja kutoa majibu. Hii issue ya katiba hii, ikitengenezwa katiba mpya, kama haijawekewa mambo ya kupumuliana kisogoni, nimekaa pale, muda utakuja kutoa majibu. Yaani ukiona mtu yoyote, awe ni mwanasiasa, awe ni star, awe si ni mwanaharakati, awe ni kiongozi, awe ni yoyote, anapush hivi kitu, jua huyo ni mtu ambaye anafanya kazi ya maandalizi ya Masihi Dajjal au Antichrist. Kwa hiyo inahitaji imani ya walimwengu idhoofike sana, Kwa hiyo akija yeye anakuwa ni rahisi sana kushawishi watu. Atakuja atakwambia niamini mimi ndo Mungu wako, naweza nikashusha mvua, akashusha mvua. Mungu amemruhusu hivyo. Anakuja anaweza kukwambia bana, mimi ni Mungu wako, niamini mimi nitakufufulia babu yako. Anamfufua, analeta illusion. Unamuona mtu kama yeye hapo. Sasa watu ambao watakuwa na imani dhaifu au hawana imani kabisa watamwamini kwa sababu ni watu ambao wako materialistic. Lakini watu ambao wana imani kwa muumba mbingu na ardhi wataweza kumtambua na kujua wewe ni false Messiah, wewe ni Masihi Dajjal, wewe ni muongo, na watamtambua na watakuwa na msimamo mbele yake, japokuwa watapitia wakati mgumu. Kwa hiyo lengo huko ndo tunapoelekea, tunaandaliwa kwa ujio wa Masihi Dajjal. Sasa Mwenyezi Mungu ana hekima yake. Kwa nini anaruhusu hivi vitu vifanyike? Yeye mwenyewe ana hekima yake. Ila kila ambaye anamwamini Mungu, unajua sasa hivi pia kama mmenotice, dini zimekuwa zinapigwa sana vita. Na ipo dini ya kweli, ipo ya upotofu. Sikwambii dini ipi ni sahihi, ipi ambayo sio sahihi. Wewe kafanye research zako. Sasa dini zinapigwa sana vita. Watu wengi sasa wanaamini kwamba hizi dini hazifai kabisa na vitu kama hivyo. Unachotakiwa wewe kufanya, hata kama dini imekuja, ikague ina ukweli, haina ukweli. Ni vitu vingapi ambavyo tumeletewa sisi ambavyo viko sahihi? Let's say kama magari, let's say kama simu, let's say teknolojia zingine zingine ambazo tumeletewa ambazo ni sahihi. Lakini zipo zingine nyingi ambazo tumeletewa sio sahihi. Kwa hiyo chochote kinachokuja unachotakiwa ukichukue, ukikague, kiko sahihi, sio sahihi. Kwa hiyo wewe kwa muda wako, uwe ni Muislamu, uwe ni Mkristo au dini nyingine yote, ikague dini yako ambayo aidha umezaliwa nayo au unaifuata. Ni sahihi? Inakidhi vigezo? Itanifikisha kwa Muumba? Kwa hiyo hatua ambayo wako sasa hivi ni kupiga vita dini. Wakishamaliza kupiga vita dini, then itaingia hatua ya pili ambayo kusema hakuna Mungu kabisa, ambayo atheism kwa wenzetu huko sasa hivi ina nguvu sana. Watu wengi sana hawaamini kwamba kuna nguvu nchi za magharibi kule. Na actually Zionist alianzisha uzayuni Theodor Herzl alikuwa ni atheist, lakini akatumia njia ya dini kufikia malengo yake. Kwa hiyo utakuja kuona jinsi ambavyo, na kwenye barua ya Albert Pike kwenda Manzini ameelezea World War 1, 2 na 3 na jinsi itakavyoenda mpaka ujio wa Masaya. Na hiyo nimeichambua barua ya 33 Degrees Freemason Albert Pike kwenda kwa Manzini, ipo kwenye YouTube channel ya DJSMA255, unaweza ukaenda ukaipitia. So hii ni moja ya mwendelezo. Tulianza ile part 1 ya World Cup, tumetoa part 2, hii ni part 3. Then nitakuja sasa kwenye namba 19. Naona wengi mmeomba niseme kwa mujibu wa maandiko. Alafu tuelewe kitu kimoja. Mwenyezi Mungu ana hekima yake, na Mwenyezi Mungu ametupa sisi kitu kinaitwa free will, uhuru wa kujiamulia. Na hicho ndo kinatutofautisha sisi na ng'ombe na wanyama na watu wengine na malaika pia. Malaika hana free will, hana uhuru wa kujiamulia kwa imani yangu mimi ya Kiislamu, siongelee imani nyingine. Kwa hiyo mbuzi hana will, ng'ombe hana will na wanyama wengine. Ila sisi Mungu ametupa free will. Ametuumba, akatushushia vitabu vitakatifu, akatushushia mitume watuelekeze kipi sahihi, kipi sio sahihi. Alafu ametupa free will ya kufatisha tunachotaka kufatisha, lakini atakuja kutuhukumu. Kwa hiyo kuna free will ambayo Mungu ameiacha, wengine wanaitumia vibaya, wengine wanaitumia vizuri. Ila kama wewe ni mzazi, kama wewe ni mlezi, chunga sana anachokisoma mwanao, chunga sana wanachokisoma wanafunzi wako, iwe ni shuleni, iwe ni vitabu. Nadhani mnajua kuna vitabu ambavyo vilizuiwa hapa Tanzania, na nashukuru Mungu waliwahi kuzuia mapema kabla havijasababisha madhara na vitu vingine. Hakikisha simu, TV, katuni na kila wanachokiangalia, kagua, hakikisha unamlinda, la sivyo kulkum rai wa kulkum masulan raiyati, wote ni wachungaji na wote tutaulizwa kwa wanachokichunga. Kama ni baba, wewe ni mchungaji wa familia yako. Kama ni mama, wewe ni mchungaji wa familia yako. Kama ni bosi, wewe ni mchungaji wa watu ambao wako chini yako. Kama wewe ni kiongozi, wewe ni utaulizwa kwa walio chini yako. Kwa hiyo huko ndo tunapoendelea, tutaendelea kufahamishana mdogo mdogo. Hiyo ndo humiliation ritual.
ambayo wanaipitia wasanii wengi. Kama unaifahamu niambie. Na kuna hii nyingine hapa ambayo inajulikana kama The Black Eyed Club. Ukiangalia chini ya jicho lao wanakuwa kama wamepigwa ngumi, na sio bahati mbaya, sio mmoja, wanakuwa wengi. Na hawa wote ukiwafuatilia walikuwa na majanga kabla ya na baada ya hii, kuna kitu kinafanyika na lazima iwe public, na ni moja ya ritual ambazo zipo kwenye secret societies. Tukipata nafasi siku tutakuja kuifanyia in depth, ila mambo ni mengi, muda ni mchache. Tunaendelea na je, mnataka niandae makala ya kukagua dini na kuangalia je ina usahihi au haina usahihi? Tukutane kwenye comment section. By the way, support yenu ni muhimu sana. Nadhani mnafahamu Fuse imepiga hatua kubwa sana tangia tulipoanza miaka 4 iliyopita mpaka sasa hivi tuna studio, tunaendelea, lakini mahitaji bado ni mengi. Show your love, show support, namba hii hapo. Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJSMA255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.